Bwana, ndugu zanguni nawajuza. Najua sisi ni tupo kwenye vyombo vya habari na hii clip ifike kwa wanahabari wengine.
Yeah.
Jamani, msiiguse Al-Ittihad.
We.
Al-Ittihad hakuna mchezaji yote ambaye wanamhitaji atapatikana kwa kipindi hiki. Wote washaingia mikataba. Yaani wameongeza mikataba. Labda nikupe Al-Ittihad.
Kwa hiyo Al-Ittihad wao wamebana, wamefunga milango.
Yaani baada ya kuchokora sehemu, unajua wamekwenda huko porini wamechokora mzinga wa nyuki.
Ndio.
Sasa nyuki wanawafukuza, wachofanya wao hawajakimbia, wamelala. Unajua nyuki ukilala, unajua hakung'ati. Labda nyimbo ya Das Nundas hiyo. Al-Ittihad wao wameona kabisa. Sisi tushachokoza nyuki. Wachofanya wao Al-Ittihad wao hawajakimbia, wale nyuki wamelala. Baada kuna hapa noma. Wamewaita wale unaojua wale proper wale. Pia hao wale wanajua proper kabisa wale. Mitatu, miwili, mitatu. Yaani hapo anasubiri ile welcome ile.
Yeah.
Ndio naona anaanza welcome. Mpaka sasa wengine hawaambii welcome, unaambiwa kwamba mitatu tena, miwili tena. Tena humo wanacheza na 25, 26, 27. Yaani miaka manake kuanzia mpaka 2025, 2026 mpaka 2027. Hadi nakupa hizi Na wamesema baelezee tutachukua wawili tu wa kimataifa.
Mtee upo wa kutosha.
Hatutaki mambo ya kuhusishwa na watu ambao hatuna mpango nao.
Ah.
Wamesema kabisa, na mbavu tatu washampata, washamalizana naye mbavu tatu. Sikatoka Daniel kaondoka, kuna mmoja washampa welcome. Sasa washampa nini? Thank you.
Thank you.
Kuna welcome inakuja mbavu tatu. Mbavu tatu ipo inakuja welcome hiyo. Hadi hizi zinazokupa hizi kama akinisikia mwenyewe na mtu kapata wapi hizi habari huyu mzee. Huyu mzee ambao ndisha mzee. Mbavu tatu tayari ushaipata. Kwa hiyo msije mkasikia neno lolote kuhusu welcome labda sehemu fulani, unajua na zao zile kwenye welcome zao za timu nyingine. Wala usiwe na shaka, hakuna atakayeweza kugusa Ittihad. Yes, Ittihad amejipanga na wako vizuri sababu anajua kwamba ugomvi uliochokonoa si wa kitoto.
Kwa hiyo mbavu tatu imecheza msimu uliopita hapa Bongo.
Kwa sababu sasa nikupe hii, kwa nini umejipanga Ittihad? Kuna siku kuna watu walichokora sehemu walitizi kama wanataka kutuma barua. Walituma ile barua ile. Kumbe kutuma kuna mmoja pale katika kutuma, kumbe alisinya mwaka huo. Ehe, sio unaelewa vizuri?
Ndio.
Kwa alipotuma sasa wakala wa yule mmoja akapanda DM kwa wale waliotuma, jamani msio na mashaka, mbona huyu mtu wangu inazungumzika haya.
Moya.
Ndio maana Ittihad wako na watu tadie wamepiga miaka miwili mpaka mitatu kwamba sasa hivi jambo.
Moya.
Kwa hiyo usisikie mazungumzo yote nakupa mimi mzee wa kudere inahusu Al-Ittihad, labda kwengine wameshafunga milango yao, wako very strong kwa ajili ya msimu mpya wa 2023 msimu 24.
Yeah.
Thank you so much.
Sure.
Sports Arena.